Ndugu. Kaka.
Dada.
Dada, kaka. Habari wewe. Wa Tanzania sisi tusaidiane. Wewe.
Yapo.
Nashukuru sana bwana.
Pole sana ndugu yangu.
Ubaya ubwela wewe. Nashukuru sana bwana. Ubarikiwe.
Pole sana.
Kazi njema.
Pole sana.
Asante sana.
Bye.
Mkuu. Msaada unapitaje hivi hivi mkuu? Msaada wa Tanzania sisi. Oho. Oho. Wewe kondari, subiri kwanza. Nashukuru sana ndugu yangu. Alafu sasa samani kidogo. Hapa hapa hapa, sio Bagamoyo.
Hapa Manzese hapa.
Manzese. Unaweza kani push push hadi Masaki hivi? Hapa upepo sio mzuri sana.
Una mimba?
Push. Yeah. Watanzania sisi. Blaza una roho nzuri, kabila gani wewe?
Mimi Msukuma.
Msukuma? Haya, sukuma sasa.
Umama bekathanda ukuthi uzophumelela.
Navua miwani huku navaa miwani. Kula vitu. Oh?
Unaonekana una pesa nyingi.
Naonekana? Sio naonekana, tuna pesa kweli. Sasa Mungu amenibariki na mikono, na miguu, macho yanaona vizuri. Kwa nini sitafute pesa? Na pesa chafu na nazisafisha na nani serikalini ni kosa hilo. Ila zinakuwa safi.
Ah, okay.
Kula vitu, kula vitu. Omba omba. Omba omba. Unashangaa nini? Njoo ule vitu. Okay. Tajiri nipo, njoo ule vitu. Nini?
Umeniita bosi?
Nimekuita.
Kuna mwanangu namsubiri hapa.
Njoo msubirie hapo ukiwa unakula vitu. Hana nauli, nimmixie chapu. Kaa chini, kula vitu, msubirie rafiki yako. Waiter. Waiter. Asante, wewe ndio waiter?
Ndio.
Sikia. Naomba kreti 300. Naomba nitie mtu wa jikoni na uje nalipa namba ya Yas. Usisahau Yas. Ni mix chapu hapo. Nipate mix point zangu, nibadilishe ziwe dakika, ziwe SMS, ziwe na nini? Sawa? Oh, mwenzako aje tugize inaingia, sina muda.
Huyu hapo ashafika bwana. Oh, vipi babu?
Huyu ndo mwenzako?
Ndio nilikuwa namsubiri hapa. Oh, vipi mnajuana?
Baba, huu tapeli.
Tapeli vipi babu? Bosi huyu mdoni huyu.
Mimi nimetoa hela leo leo.
Acha masiala bana.
Mimi nimempigia picha, kwa nikuonesha. Unaona kutania babu? Huyu nani?
Ah, kweli mwanangu. Hii
Eti nani? Huyu nani?
Oh, usi wewe babu huyo.
Nani? Mimi sioni.
Huyu nani?
Sio mimi huyo.
Sasa huyu nani?
AI.
Nimefurahi kuwaona kitambo.
Asante sana.
Karibuni sana kwangu jamani.
Asante.
Jisikie mko nyumbani. Naomba nifanye kwa utambulisho kidogo.
Okay.
Ehe, huyu ni mume wangu mtarajiwa. Najua bado ila yajayo yanafurahisha.
Inshallah.
Yeah.
Ndio.
Leo ni familia yangu kubwa sana, nawapenda sana.
Ndio.
Yeah, jamani huyu ni bibi yangu. Cheupe kama mimi, si unaona tumefanana.
Mnafanana.
Huyu ni babu yangu. Kipenzi cha Wanapendana nao.
Bibi.
Ile pale shangazi yangu. Alafu kule kuna mdogo wangu cheupe tunafanana.
Mnafanana wa mwisho.
Yeah,
Okay. Sawa sawa. Mimi kiukweli nimefurahi sana nyie kuja hapa. Kubariki nyumba yetu hii, nashukuru sana.
Asante sana.
Ndio.
Sisi pia tumefurahi kumiona.
Ndio.
Ila siko tunapita tu kwenye mizunguko huko, tukaona si vibaya kuja kumesalimia kidogo hapa.
Ndio.
Ila kabla mjapokuwa chakula Nataka kwanza kidogo tuweze kuyajenga kidogo.
kupakua. Ndio.
Najua tangu binti yetu alipokuja kwako huko hatujai kufika hapa.
Kweli.
Iko tumefurahika kumkuta na amani na furaha. Hivyo kwa kwenye maisha siku zote upendo. Upendo ni muhimu. Kama mimi na bibi yako hapa tumeishi miaka mingi sana, zaidi ya 50.
Zaidi ya 50?
Yaani kwa kupendana sana.
Ndio.
Yaani unapomwona hivi sijai kumpiga hata siku moja.
Naona.
Ila mimi ningependa muweze kufunga ndoa jamani.
Hapo hapo kwenye ndoa wanangu. Inabidi mfunge ndoa wanangu. Msikae kiuniuni nayo haipendezi. Sio kila siku mnazini.
Mambo ya coconut oil. Si mnazini hapo hapo.
Shemeji. Weke jua kali hapo.
Jua kali. Wao sijali nakuwekea. Shemeji yangu bwana wewe.
Alafu shemeji, ukimuoa dada tutakaa hapa wote.
Kimuoa. Au sijali, waga natumiaga sabufa. Noise maker. Yeah. Alafu babu, ndugu yetu pale namuona tangu aje hajaongea kabisa, ni nani huyo?
Toto lake hili.
Toto la nje.
Toto la nje. Mbona mmemruhusu aingie ndani sasa? Mzee wa bwax. Kwa hiyo jana tumetimiza mwaka.
Ah, Mungu ni mwema kwa kweli. Haikuwa rahisi.
Mwaka mrefu. Na tena napiga.
Kumekucha. Mjomba wako hapo. Ukipokea tu nataka hela.
Kwa hiyo umeona mjomba wangu ndio anasumbua sasa. Si bora wewe anasumbua anapiga simu aji. Ndugu zako wanakuja wote saba siku moja. Hata aibu hawana. Kama ule kakaako sijui yule. Hivi ana kazi kweli yule?
Sasa mdogo wangu anatolea wapi kazi? Kazi yake ni ubisho tu huko barabarani anazunguka zunguka.
Anazurura mchana kutwa.
Eh.
Ndio maana alipofika itaka jua kali. Amelizoea. Babu yako sasa ndo amenichosha. Eti anakuja nakwambia kabla hatujapakua chakula tumepika, una uhakika?
Sasa umeongelea babu yangu. Umeona maneno yake yote hayo? Uigizaji mtupu. Anampiga vipi bibi yule? Si umeona mkono ule umemshika mfanya anamzalisha watoto kibao.
Ana watoto wangapi?
Sio. Miaka mingapi amekwambia?
Kwa hiyo alikuwa anampiga ngumi akimaliza anapiga nani?
Ndio. Hivyo hivyo.
Si.
Yule shangazi yangu sasa. Simuona neno lake ile msizini, mzinifu mkubwa sana na watoto hawa.
Watano.
Kila mtoto na babake.
Acha utani.
Nini huyo kama sio mzinifu?
Nilipomwona nikasema huyu machepele.
Sasa kingine kwenye vikao, umeona yule mdogo anautumia kuliko kuweka hela mezani. Washamjulia yani.
Kwa hiyo anachangia mada badala ya kuchangia hela. Okay.
Sasa mbona unaniuliza kuhusu mtoto wa kufikia?
Mtoto wa kufikia. Hiyo tujamfikia bado. Rudi hapa kwa shangazi hapa. Hivi hamna hata anataka kumuoa labda?
Sidhani. Kama
Mdomo. Mdomo.
nini?
Yaani mwanamke ukishakuwa na mdomo hauolewi.
Ah, ndo nimegundua leo. Kwa mimi hujanioa mpaka sasa hivi kwa sababu mimi na mdomo, si ndio?
Mwaka wa kwanza tumemaliza, huu sijui. Hello guys, so there's been a raging debate that's been circling around, especially amongst bitter men after a breakup. And this debate revolves in the question, what do women offer in a relationship aside from sex? Right? So before I brought you this question out here, I did my research. I did a little research. I asked a few people on their opinions about this matter, right? And most of them didn't have a clear answer. Like, I talked to this guy who's also a math teacher, and even he didn't know what women bring to the table. The irony. But my case is different because today marks 1 year since I started dating this crazy psychopath. I mean, since I started dating this beautiful, lovely woman who never scares me at all. Yes, my woman brings so much to the table. First of all, she's my personal Google with an attitude. She would wake up in the middle of the night to ask me who Patricia is and why she liked my pictures in 25th of May 2019 at 3:47 a.m. And second, we make money together. We shoot ads, skits, movies, and our own movies, which will never leak unless she divorces me and take half of my shit. I mean it. Now, I need y'all's opinions. Like, for a regular girlfriend whose line of work doesn't necessarily align with a boyfriend's, right? What do they bring to the table? What do they offer in a relationship? Now, this is a genuine question, not hostility, nothing. It's pure learning. I want y'all to learn and I want me to learn. Suit yourselves. Cheers.